Rais Uhuru Kenyatta alikuwa wa kwanza kuteketeza pembe za ndovu katika shughuli iliyoangaziwa na ulimwengu mzima. Baadaye Rais wa Gabon Ali Bongo akafuata mkondo huo huo. Mwishowe tani 105 za pembe za ndovu na tani 1.35 za pembe za vifaru zikateketezwa kama njia ya kuonyesha msimamo dhabiti wa serikali katika kupambana na uwindaji haramu.
No one, and I repeat again, no one has any business trading in ivory, for this trade means death, death of our elephants and death of our natural heritage.
Shughuli haramu za uwindaji zimesababisha kupungua pakubwa kwa idadi ya wanyama kama ndovu na vifaru. Lakini kando na hayo, vita kati ya wanyama na jamii zinazoishi karibu na mbuga tofauti zikichangia vifo hivyo. Na sasa Rais Kenyatta ametoa himizo kwa jamii hizo kuhusishwa.
On the international scene, what we're working on and beginning almost immediately is to begin lobbying for the next CITES meeting, where we would like to see a total end to the trade in ivory.
Biashara ya kununua na kuuza pembe hizi imeharamishwa na serikali, huku mdahalo wa kuchoma pembe kama njia ya kusimamisha biashara hiyo ukiendelea. Kwa kuteketeza pembe hizi za ndovu na faru, serikali inasema ingetaka kutuma ujumbe kwamba hakuna thamani kwa pembe za wanyama waliokufa, kwamba thamani ipo tu iwapo ndovu na faru wako hai. Gladys Kigo, Nipashe Wikendi.